Mbali na taarifa hiyo, kwingineko ni kwamba muungano wa IGAD unapigia upatu uundaji wa miundo bora ya masoko na ushuru nafuu kwa biashara kati ya nchi wanachama, sambamba na juhudi za kilimo salama na endelevu katika azma ya kupunguza hatari ya njaa kwa mamilioni ya watu. Wakizungumza jijini Mombasa katika kikao cha kuandaa mpango wa uwekezaji wa kilimo na chakula kwa mwaka 2026 hadi mwaka 2035, wadau walisisitiza umuhimu wa si tu kuwekeza bali pia kufuatilia utekelezaji wa mikakati hiyo ili kuweza kuongeza uzalishaji wa chakula. Walisema kuwa utekelezaji wa makubaliano ya kilimo barani Afrika unapaswa kupewa kipaumbele kwa mbinu mahususi za utoshelevu wa vyakula kupitia kilimo chenye tija. Aidha, ilibainika kuwa migogoro na vita katika baadhi ya nchi wanachama wa IGAD imeendelea kuwa chanzo kikuu cha njaa na hivyo kuwaweka watu milioni 63 katika hatari ya kuangamia kwa njaa.
Policy document. We are realizing that the road construction impacts agriculture. We are realizing that power issues affect agriculture. Anything economy, they were supposed to according to the CAADP Malabo, former Malabo, were supposed to release 10% to agricultural development. So if we do not release finances for agricultural development, then we get a challenge. Yeah? Then the issue of raising funds through every private sector, also mobilization to be able to support development and production.
This plan will take a more holistic approach than the previous one. So we will take a systems approach where we will focus not only on a specific challenge, but on the interconnectedness of the challenge and also the elements of the system.